Kaka, bado unapika? Kuna mfanyakazi anakuja. Dada amesema naleta mfanyakazi. Hakuna haja wewe kuingia jikoni tena na kujipikia. Eh? Kaka, sasa hivi yani nitakuwa yani namkimbia mama, naenda hata kwenye shughuli zangu.
Hivi Ryan, wewe utakuwa ni mama wa namna gani? Unajua wewe ni mtu mzima sasa. Kwa nini upendi kupika? Kwa nini upendi kusaidiana na mama? Utamkimbia mama badala ya kumsaidia mama?
Kaka, uko katika karne gani? Yaani mimi nije nichafuke jikoni, niungue jikoni, nampikia nani? Mama, baba ni mume wake. Eh? Anaweza kupika muda wote anaotaka ili kuweka sawa mambo na kumfanya mume wake ale chakula chake kitamu. Mimi hata nisipopika wakati wangu bado hujafika.
Ni wakati gani huo unaozungumzia? Eti Ryan, huu ndo wakati wa wewe kujifunza na kujua vizuri. Kitu unapokijua vizuri ndipo utakapokifanya vizuri. Sitaki leo na kesho kutwa tumepokea mahari alafu wanairudisha hapa na kusema kwamba mtoto wenu hajui kupika, mtoto wenu hajui kazi, mtoto wenu hajui chochote. Wewe una kazi ya kuzunguka tu na kufanya kama unaenda kufanya kitu cha msingi, kumbe hamna kitu chochote cha msingi unachokifanya.
Yaani kaka, na wewe sasa hivi umeshakuwa na mawazo ya kizee. Siku hizi kuna mashine kaka za kufanya kila kitu unachokitaka. Uko karne gani kakaangu? Nianze kujifunza kupika, nianze kujifunza sijui kufanya nini? Ah, huo muda nautoa wapi? Party after party. Hayo ndo mambo makuu. Kaka, hizo ni kazi kama zilivyokuwa kazi nyingine.
Namsikitikia sana huyo shemeji yangu, na pia mama anakulea sana na kukudekeza. Inabidi ufanye kazi bwana, acha mambo yako hayo. Hizo pati zina mwisho. Nakwambia tena, tokea umeanza kwenda kwenye pati umekuja na kitu gani cha maana? Basi hata shule ungekuwa unafanya vizuri, ukawa umefaulu, ukawa leo hii tunaongelea, basi hata utakuja kuwa mtu gani sijui. Huna chochote dadangu, hebu acha hayo majivuno.
We nawe unaongea kuliko hata dadi ambaye anatoa pesa. Hata mamie mwenyewe hajawahi kuniambia hivyo. Ananilea wapi? Yaani Robert bwana, kwa sababu tu wewe daktari, si ndio? Unajiona kila kitu tayari umeshamaliza. Ah, jamani. Ngoja niondoke zangu maanake utanitibua nyongo sasa hivi.
Shauri yako, ipo siku utakuja kunikumbuka tena, utakuja kunikumbuka sana. Shauri yako nakwambia.
Mume wangu, huyu ni msichana wa kazi ambaye ulikuwa unaniambia kwamba unamleta. Mbona hajakaa kama msichana wa kazi jamani? Eh? Mume wangu, hebu niambie ukweli, huyu umemtoa wapi? Mungu wangu.
Ndio huyu mke wangu, binti ambaye nilikuwa nakwambia kila wakati. Hupaswi kuongea hivyo vibaya mbele yake. Ni msichana mzuri, ana heshima na adabu. Achana na namna anavyoonekana. Tabu ndo zilizomfikisha hapa alipo. Mke wangu, huyu mtoto anachopitia hata leo Ryan na Robert wangeweza kukipitia. Mke wangu, mimi nadhani ingekuwa ni busara kama ungeweza kuzungumza naye ili uweze kumjua zaidi kuliko hivyo unavyosema.
Mavazi aliyokuja nayo yanaonekana kama sio msichana wa kazi bwana. Huyu kweli eh? Ni kitu gani ambacho kingeweza kumkuta? Hebu nieleze, labda nielewe. Eti binti, unaitwa nani? Umesoma mpaka darasa la ngapi? Na kwa nini unatafuta kazi za ndani?
Naitwa Ana. Nilikuwa natafuta kazi yoyote ya kuweza kufanya. Ndipo nilipoingia ofisini kwa baba hapa, nikamwelezea kwamba mimi ni yatima na nilikuwa tu na maisha mazuri. Baba yangu alikuwa na pesa nyingi, lakini alipofariki wakati nikiwa kidato cha tatu, ndugu alikataa kuweza kutuendeleza shule, na nilikuwa mimi na mtoto wa mamangu mdogo ambaye dadi alikuwa anamsaidia. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo elimu yangu ilipoishia, kidato cha tatu. Baada ya hapo walitunyang'anya mali zote, na ndipo mimi na mama yangu tulipoanza maisha mapya. Na maisha yamekuwa magumu nyumbani, ndio maana niko hapa kuweza kutafuta kazi. Mimi ni mfanyakazi.
Unamsikia binti? Unamsikia? Kwa kweli inabidi tumwonee huruma sana huyu mtoto.
Mume wangu, hebu niache mimi niweze kuzungumza naye. Tumuonee huruma kwa sababu gani? Kama je anadanganya?
Sidhani kama anaweza kuwa anadanganya jambo kubwa kama hilo.
Wewe una uhakika gani?
Una uhakika gani binti? Kweli uko tayari kufanya kazi? Na kama uko tayari kufanya kazi hapa nyumbani kwangu, mavazi uliokuja nayo tafadhali sitotaka kuyaona. Nataka mwanamke ambaye amevaa nguo mpaka ikafika kwenye chini, kwenye ugoko huko. Nataka hivyo nyumbani kwangu. Sitotaka mfanyakazi eti anavaa visuruali, anavaa vi-t-shirt. Nani kasema hivyo? Unataka kufanana na mama mwenye nyumba? Hilo ni sharti la kwanza. Sharti la pili, nikigundua una tabia yoyote ya ajabu ajabu, nitakufukuza kama takataka na sitokulipa mshahara, kwa sababu utakuwa umenipotezea muda. Haya, utapita pale mbele katika ule mlango wa kushoto, utaingia ni jikoni, utamkuta mwanangu kule, atakuelekeza ni nini cha kufanya. Sawa, mabegi yako acha hapa, nitayakagua na ndipo niingize ndani.
Sawa mama, nashukuru. Mamdogo, mbona sio kawaida? Mbona Dana amechelewa leo kuja nyumbani?
Oh, mwanangu, nilisahau kukwambia dada yako amepata kazi.
Amepata kazi? Wapi mamdogo? Kazi aliyopata ni ya kulala huko huko. Inaonekana maisha yetu sasa yanakwenda kubadilika mamdogo. Eh?
Sharifa binti yangu, yatabadilika lakini kwa kiwango kidogo. Kazi aliyoipata kwa sasa ni kazi ya ndani, na tumuombee kwa sababu unajua huko watu huwa wanakuwa na vitu vingi. Tuombe Mungu akapate kupokelewa vizuri na kuweza kuishi vizuri, kwa sababu majumba ya watu yana siri nyingi na mambo mengi. Na kama unavyomjua dada yako, kwa sababu ya maisha ambayo tuko nayo hapa nyumbani, anaweza kupigana hata pale anapopitia magumu. Tumuombee Sharifa. Mimi na wewe hatujui kama hao watu kweli ni wazuri ama vipi. Mpaka nitakapompigia simu ndipo nitakapojua. Kwa sasa hivi sina vocha, siwezi kumpigia. Nasubiri mpaka yeye aweze kuniambia vipi, amepokelewaje, amewakutaje, ndipo nitajua kama kweli hao watu ni wazuri ama vipi. Mwanangu, kwa sasa hivi sina chochote cha kuweza kukwambia, lakini natumaini mambo yatakuwa mazuri.
Mama, mimi naamini huko alipo kila kitu kitakuwa kizuri na mambo yataenda vizuri. Mama, tuendelee kumwombea na usikae kwa huzuni. Unajua kabisa dada hatofurahi iwapo akijua umekaa kwa huzuni. Inabidi tufurahie tukiwa na tumaini jipya mama.
Mama, unakumbuka yule kaka niliyokuambia alinitibu sana hospitalini vizuri? Eh? Si nimeenda leo tena kuonana naye. Mama, yule mkaka, yani ukimwangalia mama ni mzuri. Mama, mkaka ni msafi, ananukia vizuri. Yaani mpaka amenichanganya Mansuni. Mama, nikaamua nilivyoenda pale, nikamtoa na chakula cha mchana. Yaani nikaokota vichenchi vyangu huku, nikasema leo ngoja nikampeleke chakula cha mchana ili tutengeneze mahusiano mazuri. Mama, kaka ana pesa yule. Mimi nikiwa kama mpenzi wake, mama, nitapata vya kupata. Una uhakika hana mtu huyo? Huyo kaka una uhakika yuko tu hivyo, hana mtu? Usije ukakuta eti unaingilia mapenzi ya watu, alafu umekaa hapa Mansuni unaniambia mama kimepanda kimeshuka. Unakuja hapo unakaa unalia. Mansuni, unapenda matajiri wakati wewe mwenyewe utajiri hauna. Kama sio vitu vya mjomba wako. Sasa hivi hapa tusijui hata tungekwepo wapi. Mansuni. Oh, eti. Eh? Wewe kuna yule kijana wa jirani kule anakutaka, humtaki. Unakimbilia matajiri wewe. Haya. Hivi mama, badala ya kunikatisha tamaa, si ungenisikiliza tu na kunishika mkono? Kwa nini mpaka uniambie kwamba nina uhakika? Huyo mtu angekuwa amevaa pete kidoleni. Hana pete yoyote kidoleni. Maana yake mtu yoyote sasa hivi anaweza akachukua jimbo. Mama, nafikiri mimi napenda kukaa hivi. Tumeshapata mali za mjomba kidogo. Eh? Halafu kitu kingine ni nini? Mama, nahitajika niolewe na mtu mzuri, tajiri, ambaye atanitunza vizuri na kufanya urembo wangu usipotee. Lakini pia we mama yangu, huku unakoelekea ni kwenye kuzeeka, uweze kupata matibabu mazuri, ama we utaki? Dok mama, dok, dok. Sasa hapa unaniongelea vitu gani? Unajua kabisa mama yako mimi kusoma sijasoma. Unakuja unakaa hapa unaniongelea dok mama, tupo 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 tu sijui mama. Ni vitu gani hivyo?
Eh? Mansun, nimeshakwambia tena, ukija ukiniletea habari za mapenzi unakuja unanililia. Yaani sijui nikwambie nitakufanya nini Mansun. Sijui nikwambie nitakufanya nini. Lakini Mansun, hebu kuwa na adabu wewe. Kuwa na adabu. Shauri yako. Huko unakoenda, omba Mungu ufanikiwe. Ukishindwa na kuvumilia, umeze. Mami bwana, sasa hivi unanisema lakini baadaye utakuja kuiona faida yake. Wewe ndio mfanyakazi mpya ambaye umekuja katika nyumba yetu? Ndio. Za saizi. Mama yako ameniambia kwamba uweze kunionyesha ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya na sehemu ambazo unatakiwa kufanyia kazi. Na I hope umejiandaa vizuri kabisa kuja kufanya kazi. Maanake ninavyokuona hapa sio mchezo, kazi ziko nyingi. Mimi mwenyewe nataka nguo zangu zikafuliwe, sio na mashine, na mikono. Kwa sababu mashine naona kama inaniharibia nguo na nguo zangu nanunua gharama sana. Sasa kazi zilizopo hapa unapopaona ni jikoni, eneo lako kuu ambalo utakuwa unakaa na kufanya kazi. Sio kwenye TV. TV yetu watu wa nje huwa hawaangalii. Jikoni pawe pasafi muda wote baada ya kumaliza kupika. Kwanza unajua kupikia gesi wewe? Ndiyo bosi, najua kupikia gesi. Na usijali, nguo zako nitazifua vizuri kabisa. Nimezoea kufua kwa mikono. Kitu kingine, umenisikia vizuri? Nina kaka yangu hapa, anaondokaga asubuhi na mapema, ni daktari. Anatakiwa anywe chai vizuri, upike vitafunwa vizuri, ama kama kuna kitafunwa umwandalie mapema, aweze kula vizuri na aweze kwenda kazini kwa wakati. Sitotaka hata siku moja nije nimsikie kakaangu eti sijui umemchelewesha, sijui nini kimetokea, sijui. Sitotaka kusikia hivyo hata dakika moja. Hakuna shida bosi, nitajitahidi kuamka kwa wakati na kufanya hayo yote. Jamani, huyu mume wangu kweli huyu aliyemleta ni mfanyakazi? Mfanyakazi anataka kuliko mama mwenye nyumba. Inakuwaje? Alafu huyu mfanyakazi mbona anafanana na Rian? Usikute huyu baba amekuja kuniletea mtoto wake wa nje. Itabidi niwe makini. Mwanaume ni mwanaume tu, hata umfanye nini. Siwezi kumruhusu akafanya kazi kwa muda mrefu hapa. Naona kabisa hapa kuna walaakini. Kazi ndo kwanza inaanza. Pale nje kuna viatu vyangu nataka vifutwe, visingizwe ndani na mchanga, chini kufutwe kung'ae. Alafu tunataka leo utupikie chakula kitamu kizuri. Huna muda wa kupoteza. Utakwenda kuoga. Nataka uvae nguo ambazo ni za mfanyakazi. Hizo ulizokuja nazo utaweka, sio mahali pake hapa. Umesikia? Alafu mimi nitakuwa nimekaa pale sitting room. Kama utakuwa na chochote cha kuweza kuniuliza, utaniita kwa adabu. Hata siku moja usije ukafikiria kwamba unaweza kunivunjia heshima. Umesikia wewe? Alafu nilitaka nisahau. Kuoga kwanza. Usije ukatupikia chakula ambacho kinanuka ng'onda. Kuoga muhimu. Kisha ndo unakuja kuandaa chakula cha bosi zako. Sawa dada, hakuna shida. Nani dada yako hapa? Wewe ulivyokomaa hivyo unanitamii dada? Niite Rian. Naitwa Rian. Sawa Rian, nimekuelewa. Haya, unaweza kutoka hapo nje. Nakuja sasa hivi. Nenda kwanza kafutie hivyo viatu. Ukimaliza njoo nikupeleke bafuni ukaoge, kisha ndo nije nikutolee vitu vya kupika uanze kuandaa. Sawa Rian. Shughuli mbona utaipata? Sawa Rian. Sawa dada. Vinakujaga na adabu baadaye mwisho wake. Ataanza kututingishia tako na lilivyo kubwa. Mamangu mwenyewe amiliki mzigo huo. Safari hii kimbembe. Nyumbani hapa patafuka moshi.